Mimi nimevaa suti na tai ingine ya black inakaa kama black mamba cobra, black mamba cobra. Ndio ninaelekea huko sasa. Ah, si ndio sasa, lakini sasa huyu jamaa mwenye alikamatwa alikuwa na karakta gani? Juu ukisema niende kumtoa lazima nijue. Na lazima unilipe ndio niende kumtoa. Unajua mimi ni tajiri, pesa ziko kwangu. Juu hata brother yangu mwingine mdogo mwenye kamaskini alikuwa anakaa kama jamaa mwingine ako hapa tu. Alikuwa anakaa nikaa na kichwa baya kama huyu jamaa mwenye ako hapa. Na alikuwa na ndevu zingine zinakaa hazichachanua vizuri, zilikuwa zinakaa hivi. Eh. Na alikuwa timu rusa ya Man U kwanza. Kuna hii shati unaona hii iko hapa. Eh. Alikuwa timu rusa. Sasa huyu jamaa sijui kwa nini aliendaka tu akaiba tu. Na huyu jamaa alikuwa amesota juu hakuwa na kitu kwa mfuko. Alikuwa amevaa marakets. Na ukiangalia kichwa chake ni baya kama jamaa ako hapa. Na huyu jamaa alikuwa na macho ingine ya wizi. Na mapua yake ilikuwa mrefu mrefu hivi. Eh. Si ndio nakwambia sasa, kuna watu wengine wanakuwa wajinga. Juu ukifananisha na watu wengine, kuna watu wajinga kama jamaa mwenye amesimama hapa, hata sijui amesimama kufanya nini. Wanakaa tu kuchanganyikiwa tu. Na masimu yenye wako nayo ni kama Motorola, hata imepasuka kioo. Si ndio ninashangaa sana. Alafu kijaribu kuangalia the looks of this person, amevaa vizuri lakini hajaoga. Ni kama jamaa ako hapa. Eh. Na ukiangalia hawajui kunyoa vizuri, wanajifanya ni Pogba timu Man U na vile walipigwa juzi. Ni ile tu timu ile timu ya wazimu tu. Watu kwa magari kama sisi, unajua sisi hatutembeagi, lakini saa zingine inabidi tutembee tu. Si kama hao majamaa hawataka kitu ya kufanya. Labda hao wanunue wheelbarrow. Hata hawana kitu, wanakaa tu wameweka mkono kwa mfuko. Si ndio? Sisi tuko na pesa bwana, na ndio maana nakwambia huyu mtu mwenye alishikwa acha ashikwe. Sisi tumesha kama uko na haja naye wewe utanitumia ka kitu nifanye hivyo.